Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika na Mheshimiwa Joseph Kamonga jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu ya Wizara ya Maji. Awali ya yote, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa uhai kuweza kusimama hapa kwa siku nyingine. Lakini la pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso kwa kutuletea bajeti nzuri, lakini kwa kazi yake nzuri. Lakini wapongeze vile naibu waziri dada yangu Mahundi, lakini wapongeze watendaji wote ndani ya wizara wakiongozwa na katibu mkuu Injinia Kemikimba, naibu katibu mkuu. Na kwa namna ya pekee jimbo la Njombe ndilo mwakilishi wao, mimi naongea kwa niaba ya wananchi wa Njombe. Niwapongeze sana maafisa wa RUWASA ambao nimekuwa nikifanya nao kazi kwa karibu sana katika siku zote hizi. Resident Manager Bwana Shaka, Engineer Malisa ambaye ni DM, lakini vile vile jimbo la Njombe lina mjini na vijijini, na nitaiongelea hiyo kama moja ya sehemu yangu kubwa ya kuiongelea kwa mchango wangu wa leo. Lakini kwa hiyo nimpongeze Engineer Kiauri ambaye ni MD wa NJUWASA, kwa maana kwamba yeye anakava eneo la mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya matatizo makubwa sana ya mji wa Njombe toka nimeingia hapa bungeni ilikuwa ni ukosefu wa maji katika mji wa Njombe na katika vijiji vyake. Na jambo hili lilikuwa linaleta sintofahamu kubwa kwa sababu Njombe tuna vyanzo vingi vya maji. Na mimi nipende kwa toka ndani ya roho yangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mtu wa kwanza kutukomboa kwenye matatizo ya maji. Maji bado hayajaanza kutoka, lakini tuna miradi ambayo inaleta matumaini makubwa sana kwa mji wa Njombe kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mikubwa miwili mitatu pale Njombe mjini ambayo italeta maji kwenye eneo la mji, lakini tuna mradi mkubwa sana, nashukuru sana serikali, mradi wa India, benki ya Exim. Mradi huu tumeongojea kwa hamu. Sasa tunajua wakandarasi wameanza kazi, kwa hiyo tuna uhakika sasa ahadi ambayo Chama cha Mapinduzi kilitoa kupitia ilani, na mimi mbunge nilitoa, na Mheshimiwa Rais akitembelea Njombe alitoa kwa wananchi kwamba tutakapofika wakati wa uchaguzi tutakuwa na maji yanayomwagika, kwa lugha ya kwetu tunaita maji bwelele pale Njombe. Na nafurahi sana kwamba mambo haya tunakwenda kuyatekeleza. Lakini tuna mradi mwingine nimeona kwenye bajeti ya Mheshimiwa Aweso, mradi wa maji taka. Mji wa Njombe unakuwa kwa haraka sana, na sasa tuko katika maandalizi ya kuomba kuwa manispaa. Kwa hiyo kwetu sisi mradi wa maji taka ni mradi muhimu sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Aweso na timu yako nzima kwa kuona umuhimu wa kuipa Njombe mradi huu kwa wakati huu. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye jambo la pili ambalo ni kubwa sana kwangu. Nashukuru sana, nina ushirikishwaji mzuri sana katika kupanga miradi hasa ya vijijini. Na katika kufuatilia nikagundua kwamba baadhi ya miradi ambayo tulitegemea tungeipata mwaka huu katika vijiji vyetu haijaingizwa kwenye mpango. Na nilipozidi kudodosa na kuuliza nikakuta kwamba tuna mradi mkubwa wa Benki ya Dunia unaitwa P4R au utaratibu wa malipo kwa matokeo, bilioni 350. Nilikuwa na matumaini makubwa sana kwamba vijiji vyetu vitaingia katika mradi huo, lakini kwa bahati mbaya sana havimo. Na maelezo yanaonekana kama yana make sense, lakini nilipenda nieleze na Mheshimiwa Aweso anisikilize kwa makini. Kwa nini tumeondolewa kwenye mradi huu ambao ni muhimu sana kwa wananchi wa Njombe? Njombe ni Njombe mjini, lakini asilimia 40 ya Njombe mjini iko mjini, asilimia 60 iliyobaki yote ni vijijini, vijiji zaidi ya 40. Sasa complication hiyo na mradi huo mkubwa ambao unakava maeneo ya vijijini, Njombe mjini haimo kwa sababu ina jina linaitwa mjini, lakini Njombe Actually asilimia kubwa ni vijijini. Ina kata 13, lakini kata 10 zote ni maeneo ya vijijini, kata 3 ndio za mjini. Lakini sio hilo tu, umbali wa vijiji vya Njombe vijijini, niite sasa vijijini kwa ili ieleweke vizuri, unakwenda kilomita 120 nje ya mji wa Njombe, 120. Lakini sio hilo tu, katika halmashauri zote za mji katika Tanzania, Njombe ndiyo halmashauri ya mji iliyo kubwa kuliko zote, ina square kilomita 3210. Sasa katika mazingira hayo ni kwamba lengo la kupeleka maji vijijini kwa asilimia 85, Mheshimiwa Aweso, kwa ku-exclude halmashauri ya mji Njombe na jimbo la Njombe mjini, unakwenda kudistort hiyo figure, kwa sababu unabakia na vijiji vingi unavyoviona kwamba viko mjini lakini vyenyewe viko vijijini. Kwa hiyo ni vizuri sana jambo hili likaangaliwa upya, tukawa realistic kwamba kuna majina hapa mimi nimeyakuta tu yako kisiasa, kuita jimbo la mjini la vijijini mjini, na hili jambo nimeshalifikisha TAMISEMI, litaangaliwa huko mbele ili tusaidie. Niombe sana na ni ombi mahususi kutoka wananchi wa Njombe kwamba tunaomba sana tufikiriwe upya kwenye ule mradi mkubwa ambao unakava maeneo ya vijijini. Na tulikuwa na vijiji kama vitatu au vinne ambavyo tayari vilikuwa vinaingia kwenye hiyo program. Kuna kijiji cha Lilombwi, kuna kijiji cha Ihanga hakina maji, ni kijiji kikubwa na kina uwekezaji mkubwa. Vijiji vyote hivi vina wawekezaji wakubwa wa parachichi, wa mahindi, wa viazi, ni watu wanajiweza, hata ukiweka mradi pale kulipia wala sio tatizo. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho tofauti, na nimelisema hili kwa nguvu sana kwa sababu nina uhakika wana Njombe wananitegemea na wanategemea majibu kutoka kwa Mheshimiwa Aweso. Baada ya kulisema hilo, Mheshimiwa Aweso ninamshukuru sana. Tuna mradi mwingine ambao nilipoingia hapa bungeni ulikuwa ni mradi chechefu, mradi wa Igongwi, maji ya mserereko ambayo yanakwenda kwenye kata 4, vijiji zaidi ya 10. Na mradi huu tunamshukuru sana, tunaishukuru sana wizara imeweza kutoa fedha kwa kiasi fulani mpaka hapo ilipofika. Mradi huu umefika hatua za mwisho. Mradi huu bado una loti moja ambayo nashukuru tena serikali kwamba imeingizwa kwenye bajeti hii lot 5 kwa ajili ya kufanya mtawanyiko wa maji kwenye kijiji cha mwisho kabisa katika vijiji zaidi ya 8. Vijiji hivyo ni Kitulila, Kona, Densland, Madobole, Luponde, Njomlole, Majengo, Uwemba na Ikisa. Sasa Mheshimiwa Aweso, bado tuna tatizo. Nina uhakika kwamba mradi huu unapata fedha kutoka kwenye mfuko wa maji. Na mfuko wa maji kwa mwaka jana tunaambiwa kwamba ulipokea karibu bilioni 105, na ilikuwa ni by mwezi Aprili mwaka huu ilikuwa ni asilimia 60. Kwa hiyo ni wazi miradi ni mingi sana na mahitaji ni makubwa, na mfuko wa maji hauwezi kukava miradi yote. Ndio maana umesema kwenye hotuba yako, na mimi naungana mkono na wewe kwamba ni lazima tutoe vipaumbele. Na unapanga vipi vipaumbele? Umetuambia utapanga vipaumbele kukamilisha miradi ambayo imefikia hatua za mwisho ili wananchi waanze kupata maji. Na mimi nipende kusema mradi wa Igongwi umefikia hatua za mwisho kabisa. Naombe sana kwamba mradi huu upewe kipaumbele katika kupewa fedha hizi za mwisho mwisho ili wananchi wa Njombe wa vijijini, vile vijiji vingine ambavyo vyenyewe viko vijijini kabisa, waweze na wenyewe kuanza kupata maji haraka iwezekanavyo. Na nipende kukumbusha Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais, akiwa kwenye kampeni, alisimamishwa na wananchi wa vijiji hivi, walikusanyika na walimuomba sana vitu viwili. Kimojawapo ilikuwa barabara, hicho kimeshatekelezwa, mkandarasi yuko site. Cha pili ilikuwa ni kukamilisha mradi wa Igongwi. Kwa hiyo ni matumaini yangu ukiongezea na nguvu na ahadi ya rais mwenyewe kwenye mradi huu, tutaukamilisha huu mradi kwa hizi hatua chache za mwisho. Niseme wazi kabisa, tumshukuru sana mkandarasi ambaye alisimamia mradi huu. Mradi huu ulikuwa chechefu, Tuliutoa, ulikuwa wa 2017, ulikuwa umekufa kabisa, 2020 21 tumeuanza upya. Niendelee kusema kwamba mkandarasi aliyesimamia mradi huu baada ya kufufua amefanya kazi nzuri sana. Katika hotuba yako na katika kamati wamesema kwa kweli tutoe motisha kwa wafanyakazi na makandarasi ambao wanafanya kazi vizuri. Kutoa pongezi ni moja ya motisha nzuri sana. Tusiogope kusema kama mtu mkandarasi ametufanyia kazi nzuri. Lakini mkandarasi huyu ana madai bado. Mimi niombe sana mkandarasi aliyefanya kazi nzuri kwa kujitoa kizalendo kama huyu Jobea General Construction, kwa kweli tumfikirie, tumkamilishie malipo yake, manake ni miezi 6 toka ame raise certificate yake na kazi karibu amemaliza. Mimi namshukuru sana kampuni hii ya Jobea kwa kazi nzuri sana iliyotufanyia wananjombe.
Asante sana.
Kuja nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa